Ile ya mgonjwa, mandhari ya jengo lenyewe, namna ya kutunza vifaa, floor ya matabibu wanaoingia kufanya kazi ya operation mle ndani, yote yarekebishe katika kipindi cha miezi hiyo mitatu. Marekebisho madogo yako pale maabara kama tulivyoona, lakini pia marekebisho mengine madogo lazima myafanye kwenye chumba cha kujifungulia. Kile chumba hakiridhishi. Kina mama wanajifungua, na hapa imeonekana kwamba kina mama wengi sana wanajifungua katika hospitali hii. Wanahitaji huduma za upasuaji, wanahitaji huduma za kitaalamu kwa ukaribu sana, ni lazima mrekebishe. Lakini pia mfumo wa elektroniki, ndani ya mwezi mmoja funge mfumo wa elektroniki ambao ni complete, ili kupunguza matumizi ya karatasi, ili kupunguza pia involvement ya watu kwenye mambo yanayohusu malipo kwenye hospitali. Kama ni msamaha, msamaha utoke huko huko juu na uingie kwenye system, mgonjwa aonekane kwamba huyu ni wa msamaha, basi atatibiwa mpaka atatoka katika mtindo huo wa msamaha. Lakini kama ni wa kulipia, alipe na pesa iingie serikalini. Na nia ni njema tu kwamba kama tutapata pesa za kutosha, maana yake tutaboresha huduma hapa hapa kwenye kituo chenyewe. Lakini kama pesa zinaishia kwenye mifuko ya wajanja wachache, hazitotusaidia. Kwa hivyo tunataka wataalamu wetu wafanye kazi kubwa ya kuhudumia wananchi, wapate pesa za kutosha kwa maana ya kituo chenyewe, lakini pia wapewe motisha. Ni lazima mganga mkuu mfawidhi udesign mfumo wa kutoa motisha kwa watumishi. Maanake hatuwatumikishi tu kama ng'ombe, kama punda bila kuwalisha. Hata punda huwa kuna wakati anaenda kulishwa, ale, ashibe, anywe maji, alafu ndo anapewa mzigo, si ndio? Kwa hivyo ni lazima pesa mtakao kuwa mnakusanya kwenye mapato ya ndani, kwenye CHF, kwenye NHIF, yote yawe na element ya motisha kwa watumishi, ili madaktari, wauguzi, watu wa maabara, hadi mfagiaji wa chini, hadi dereva apate motisha kutokana na kazi wanaoifanya ya kuhudumia watu. Kingine nilichojifunza hapa ni kwamba hospitali hii ni kubwa, ina catchment area kubwa, eneo la damu halijaniridhisha sana. Mnakusanya damu chache. Kwa mfano leo pale tumekuta kuna units 20, wakati vigezo vya Shirika la Afya Duniani vilitaka damu iwepo units 120. Kwa maana hiyo, kwa leo pale kama ikitokea ajali yoyote hapa tukahitaji damu nyingi kwa wakati mmoja, manake tuna upungufu wa units 100 ambao ni mapungufu makubwa sana. Na hapa nitoe rai kwa wananchi kujitolea damu wao wenyewe kwa hiari, kwa kuja hospitali na kupiga moyo konde kwenda kupimwa na kutoa damu. Hata kama hutaki kupewa majibu yako, wewe njoo utupe damu. Nyewe wanahabari muende mkawajulishe wananchi wawe na tabia ya kujitolea damu, kwa sababu damu inaokoa maisha. Na Kahama sasa umekuwa mji mkubwa sana, na mzunguko catchment area ya mji huu ni mpana sana, unakwenda mpaka huko Kaliua, Ushetu huko nilikotoka jana. Maana yake mnahudumia watu wengi sana kuliko mnavyojua. Ndio maana nimekuta pale labor ward wagonjwa ni wengi sana, na ninaamini hata kule maternity wing kama ningefika ningekuta wateja ni wengi sana. Wengine hata wangekuwa nalala wawili wawili ama watatu kwenye vitanda, kwa sababu catchment area ya hospitali hii ni kubwa. La mwisho, hakikisheni mradi wenu wa kufanya utanuzi wa maternity wing ukamilike haraka. Mkurugenzi, ndani ya mwaka mmoja ule mradi ukamilishe, kwa sababu pesa unazo, unasuasua. Unasuasua nini? Hospitali hii ni kubwa, inahudumia watu wengi. Kwa ndani ya mwaka mmoja mradi wa kutanua maternity wing ukamilike. Otherwise niwapongeze angalau kwa kununua vifaa vipya vya theater vya kufanyia operation. Naamini mkikamilisha na hayo marekebisho tuliyozungumzia, basi hospitali itakuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa. Endeleeni kupiga kazi, mna timu nzuri ya madaktari vijana, watieni moyo kwa kurekebisha mazingira ya hospitali yenu.